Hapa kwetu na vijana, na huyu kijana hana mtu, na ninajua huyu hana mtu.
Ehe. Ehe.
Tuwajipange. Haya, tuendelee.
Sasa leo sitoki Kabete bila mtu. Haya, jipange huyo mtu. Asante sana Mheshimiwa Wamacukuru. Watu ya Kabete omune. Omune. Asante sana, pokeeni salamu kutoka Baringo. Mimi ni Mheshimiwa Jematia na niko hapa kwa sababu ya mwaliko wa mheshimiwa wenu ambaye ni mchapakazi, ni mtu wa watu, anapenda watu, anatupenda sisi kama viongozi kule bungeni. Tumekuja kumshikilia na nataka kumwambia Wamacukuru, najua wewe ni mali safi, lakini umekuwa mali safi kwa wanafunzi wa Kabete. Umewapea elimu, umewasimamia, na mimi nashukuru sana katika hii shughuli yetu ya kutembeleana kama viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo tunaongozwa na rais wetu mpendwa William Ruto. Sisi tumekubali tusaidie yeye kufanya kazi, tusaidie hustlers. Hapa tuko hapa kwa sababu ya masomo. Ningependa kuambia wakaazi na wazazi wa Kabete ambao tuko na wanafunzi wengi kwa shule, hakuna kitu inashinda elimu. Sisi tuko hapa kwa sababu ya elimu. Tumejuana na waheshimiwa wenu na waheshimiwa wengine wenzangu hapa kwa sababu ni elimu imetukutanisha. Tukisomesha watoto wetu, tuwashikilie wawe na nidhamu kupitia walimu, tutaenda mbali kama nchi. Na hapa nimesimama nikiwa na Wamacukuru na kuambia Wamacukuru, unaenda mbali. Unaenda wapi? Anaenda wapi? Sasa atatoka Kabete asonge mbali kidogo hapo, akaribia huko Baringo.
Ni mwana ngai mutike mweleo mmekataa.
Haya, haya, mmekataa.
Haya,
Hata sasa mnanikataza mali safi. Haya, sawa. Na hivyo kwenda mbali kwa hali ya maendeleo. Na hivyo tunawaambia Wamacukuru, tafadhali endelea hivyo hivyo. Hata ukikuwa kama umepunguza kilo ni kwa sababu ya kazi. Amepunguza? Hapana, ako sawa. Na tunasema katika serikali ya Kenya Kwanza tutafanya kazi kwa bidii na tutafanya kazi kwa sababu kiongozi wetu ndio anatusaidia kwa kuona mbele. Leo tuko hapa na tunaambia Wakenya wote, hii serikali imejipanga na itatatua shida ya uchumi, shida mingi kama ya elimu. Serikali imeweza kuandika walimu wengi, na hao walimu wako hapa, wengi wao watakuwa wanasaidia watoto wetu shuleni. Kwa yote wawashukuru, Mungu akubariki na uendelee kufanya kazi zaidi. Asante sana.
makofi kutoka ya Baringo, sio?
Asante.
Haya, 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 namuita Mheshimiwa Fatuma Tugia Umeteko. Anatoka wapi? Anatoka wapi?